Tafuta mtu akuvushe. Sasa sijui utamtafutia wapi, ila mtafute akuvushe. Yaani wewe una mtu ambaye anatakiwa afanyeje? Akuvushe hiyo hali unayopitia. Ukisema mimi najiamini mwenyewe, sawa, jiamini. Lakini hata rais anamshauri. Tena wengi kweli kweli, sio mmoja tu. Huyu anasema hiki, huyu anasema hiki. Lengo tu asipotee njia. Kwa sababu rais hawezi kujua kinachoendelea Kigoma saa hizi kama yuko Ikulu. Kwa wasaidizi wake ndo atampa ripoti, iko sawa hivi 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 hivi. Wakati mwingine hata ya kuongea mengine anaongezewa hivi hivi. Pale wana 1 2 3, kilichofanyika ni hiki ni hiki. Wewe ni nani hutaki kuwa na mtu baba? Mwamba, tafuta mtu. Umenisikia? Tafuta mtu akuvushe. Kila mtu ana mtu Mungu aliyemwandalia kufanyaje, wa kumvusha kwenye kila anachopitia. Mimi ninaweza nikawavusha watu ambao wako tayari kuniamini. Nikiwaambia kula hiki wanakula, tusile atuli. Tuseme amen.
Amen.
Lakini wengi wao wanataka kuvushwa huko. Wangapi, nani ameshawahi kupanda ndege hapo? Sio umekula nini? Nani amenielewa? Nione mkono juu. Umenielewa? Hakuna waumini kufanyaje? Kuzoeana, hakuna. Tunataka tupunguze umbea kanisani na mambo ambayo sio ya maana. Aya, wangapi wamepanda ndege? Nyosha juu mkono. Njoo hapa mbele kama umepanda ndege. Simama njoo. Engineer, simama hapa. Simama na engineer mwenzio hapa, mnaangalia kule, kule. Angalieni kule. Nyengi, sasa unakaa mbele, wewe ni pilot, njoo huku. Na kama ulikaa VIP ukae mbele. Kama ulikaa zile zetu zile. Keti hapa. Yaani kama vile kwenye ndege, sio kwenye ndege ustaarabu na kibizana, utakibizana kwenye ndege. Wewe njoo Buguruni ukuone bara letu. Hapo wawili wawili. Hakuna mwingine huko ameshapanda ndege. Kama umeshapanda ndege njoo huko, kwa sababu kama unyanyuki manake huo ni utovu wa nidhamu. Baba anakuambia nyanyuka, afu wewe una mute. Hata ile ya kichawi ukupanda. Hata kama ulikuwa babu yako ana ndege ya uchawi, njoo tu mbele utuambie inarukaje. Bwana asifiwe. Kwanza ninaombea nyinyi wote in the name of Jesus, Mungu awape kibali kikubwa sana. Isiwe kama ni bahati nasibu ilitokea ukapanda. Nasema isiwe kama bahati nasibu ulivyopanda. Mungu arudishe hiyo fursa na hiyo njia ya kupanda ndege in the name of Jesus. Iwe kibiashara, iwe kikazi, iwe kipromotion, iwe kifedha, ikawe hivyo in the name of Jesus.
Napokea.
Na nyinyi pia Mungu awakumbuke.
Napokea.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mabibi na mabwana, naitwa Pilot Sky. Naomba wote mfunge mikanda na niwatakie tu utulivu mwema ndani ya ndege. Mtafuata maelekezo yote ya rubani nitakayokuwa nayatoa wakati wote wa safari na kusikiliza maelekezo yale ambayo nawaambia. Upande huo wa kulia, huu ni mlango, likitokea lolote juu bisimo. Wana maneno ya kutisha wale. Na sielewagi ile yale maelekezo mimi sijawahi kuyasikiliza kabisa. Nataka tu likitakapotokea basi. Mlango huu.
Hebu tuwapigie makofi mapilot wote na wahudumu wote wa ndege. Mungu awabariki sana. Mlango huu wa kulia kwangu ni mlango wa kutokea wakati wa dharura, na hapo chini hapo kuna boya. Ai, boya tena. Mimi nataka ulipeleke salama litue boya. Kuna boya hapo chini hapo utalifunga na namna ya kulifunga. Zamani alikuwa anasimama mtu pale anatoa maelekezo kwa hicho kifaa. Siku hizi unaangalia kwenye screen pale, kuna TV pale, hayo maelekezo unapewa kwenye screen. Kwa hiyo ndugu abiria, mlango huu wa kushoto na huu wa kulia, endapo ndege itapata dharura, basi mtavaa maboya, mtakuwa mnayapuliza wakati wa kujaza hewa ili uruke upae angani. Hebu sema Mungu atulinde.
Mungu atulinde.
Hii akili inatoka wapi? Wangapi wanajua, wangapi yale naongea na hawa kumi da express. Eti ulishawahi kuyaelewa haya maelekezo? Mimi sijawahi kuelewa, I'm sorry. Juu tena mlango wa dharura juu. Lakini ni wajibu wao kukwambia chochote kinaweza kutokea duniani. Bwana asifiwe. Sasa nimewatolea mfano huu kwa sababu ya nini? Ya mfano wangu halisi ninaotaka kuwafundisha ujumbe wangu wa leo unaita changamoto za kupanda level na mitihani yake katika nini? Maisha. Bwana asifiwe. Sasa hebu nyinyi wote mmepanda ndege hapa. Kuna mtu anaweza akawa na ukweli wa kunieleza kwa nini ukwenda kwa pilot kumuuliza umesomea chuo gani cha kurusha ndege? Kuna mtu hapa ameshawahi kufanya hivyo? Mimi sijawahi kuona abiria yoyote anamuuliza pilot, tutafika au hatufiki? Wewe unachojua ni kuingia ndani na kufuata maelekezo unayopewa, na Mungu anatusaidia, tunafanyaje? Tunafika salama. Anyosha mkono wako juu namna hii, kama vile kitu kinapaa. Sema katika jina la Yesu, kupitia ibada hii, namna ya kupanda level katika maisha. Kuanzia leo nitapanda level ya maisha, na hakuna hata kitu kimoja kitakachoshuka katika maisha yangu tena, katika jina la Yesu. Na pilot haulizwi maswali, na mimi baba yangu IPM nitamsikiliza maelekezo anayonipa katika maisha yangu ili niweze kufika safari ninayokwenda. In Jesus name, amen. Haya, makofi. Mungu awabariki. Naomba mkae sasa. Ama mkae kwenye siti zenu sasa ili tuendelee kuongea mambo ya kiutu uzima hapa. Na ame mwenzio nao utapanda tu hivi karibuni, maana Mungu anakwenda kukuinua. Mwangalie tu usoni, naamini atapanda tu. Ina maana kupanda ndege unajifungua milango katika ulimwengu wa roho na mwili katika maisha. Na tunakuwa na adabu sana tunapokuwa ndani ya ndege, adabu ya kutosha. Sijawahi kuona mtu anaambiwa mara mbili. Kwanza ukifika tu kwenye ndege mwenyewe, la kwanza una mkanda chwapu umeufunga, yaani huambiwi. Sasa ndege inakaribia kupaa, naomba kila mmoja afunge mkanda na aweke kiti kiwe kimesimama, na hii zima simu wanazima. Yaani hupati shida ukiwa pilot. Yaani hata ukiwaambia sehemu tunayopita fumbeni macho, mimi naamini wanaweza wakafumba. Yaani ni adabu. Sasa tulipofika hapa, unaweza ukafungua mkanda na uwe comfortable, lakini unaruhusiwa kuacha mkanda wako kwa usalama zaidi. Ni ufungua nini na uacha, wanawachaga. Sasa ndege imekaribia uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Na ndege inaanza kutua, kwa ninaomba watu wote mrudishe viti vizuri na mkae kwa amani wakati tunashuka kwenye ndege. Hiyo huwa inakuwa balaa sana. Lakini mnatulia kimya, mnaamini atawafikisha salama. Mfano huu niliotolea ndio ujumbe wangu wa leo. Ni jambo la msingi sana mzee kuelewa. Mtu unayemwamini, muamini. Kinachokuponza unataka kuniamini huku unawasikiliza watu wanasemaje. Ukiipenda nchi yako ipende tu, usiangalie nani anasema. Wewe si umeamua kuwa mzalendo? Kuwa mzalendo moja kwa moja. Unapenda haki, kuwa mtu wa haki moja kwa moja. Haya mambo ya kutaka kukuta nyumi la watu kwa mganga afu unawauliza wateja wenzio, huyu mganga unamuonaje? Utapigwa hela. Na mganga mmoja Handeni kule, yule mganga ameoa wake 9. Ko ana watoto zaidi ya 120. Na ndugu zake, watoto wa mama mdogo, yani anakusanyaga watu. Sikashajua dili. Ko wako pale. Wengine wamevaa smart, wengine hivi hivi na vijumba vingi. Kwa hiyo ukienda kuulizia vipi, ambie ndugu yangu, yani nakwambia huyu. Mganga balaa. Nilianza na mtaji wa 400,000. Hivi ninavyokuambia, sio unaona mwenyewe. Nina hoteli 20. Ukienda kwa mwingine hivyo, kumbe ndugu zake, wengine watoto wake. Wewe unakwenda kwa imani ya kutaka watu. No. Mimi IPM ukiniambia mganga mkubwa, ndakwambia mganga mkubwa hana watu. Mimi kwa experience yangu, kwa sababu nimeona kwa brother, hapakuwa na watu pale. Wanakwenda kwa appointment. Bwana mheshimiwa, kazi yako wewe ni Alhamisi usiku na itafanyika siku 3. Kwa nini? Yule mzee achana naye. Nishapakia wanajeshi mimi wengi kwenye gari yangu. Mamnyange, mamnyange. Lakini wako ma CDF wengi kwenye nchi hiyo wamepita. Lakini huenda kuna kitu huyu Mamnyange aliwafanyia ambacho hawawezi kumsahau. Mimi sijui mimi mwenyewe. Wananiambia tu. Ukifanya jambo jema kwa watu, hutotaka watu waongelee. Leo nilikuwa niko na msaidizi wangu, tumekwenda sehemu, jamaa akaniona. Kumbe alivyoniona kaanza kunifukuzia nyuma mpaka sehemu nilipofika. Sasa mtu anatufuata nyuma ya bitu koki maombi, lakini sio vingine, tukoki maombi. Sema amina. Wauni wengi. Inabidi tuwe na macho mbele, nyuma, everywhere. Na wiki iliyopita ile nimemuomba Mungu msamaha, nikamwambia Mungu sasa naomba msamaha, nitapunguza majukumu, nataka nianze kuwa mtu wa mazoezi. Inaitwa mazoezi ya kufa na kupona. Yaani sasa hivi nataka niwe fiti. Master yuko wapi? Master, nakuomba sana nijiunge kwenye darasa lako. Sasa nimeamua kufanya mazoezi ya kufa na kupona. Kwa sababu wahuni ni wengi mjini, kwa tuzidishe mazoezi. Asante sana master.